Baada ya kutupa, nisemaje sasa, baada ya kuvujisha zile voice note wenyewe za kusema kwamba Lulu Diva anaongea na mganga wake, sijui anamsemelea Nandy kwa mganga wake bana, kumbe ilikuwa ni project. Na jana tulipokea project ambayo ilipewa jina la Mtaalam. Yes, LG ndo yuko kule ndani kwa maana ya producer wa ile ngoma, lakini pia Nandy na Lulu Diva wao ndo wameshiriki kwenye kuweka mashahiri kule ndani, na unajua ni ngoma ya Lulu Diva amemshirikisha Nandy. Sasa Baba Levo ana claim kwamba hawa watu bana wamemuiga Zuchu, wameiga ngoma ya Zuchu Hani, ndio maana ina sound kama ile ya Zuchu pale mwanzoni ambavyo wao wanaimba pale Zuchu anaposema DJ we ongeza mdundi, natamani kuimba ila sijui ndugu zangu. So Baba Levo ana claim hivyo kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amepost clips ambazo ya kwanza hawa wanafanya challenge ya wimbo wa Zuchu Hani, alafu nyingine mtaalam, ile clip ya mtaalam ya Lulu Diva na Nandy. Alafu Baba Levo akaandika mmekopi jamani, akaweka emoji za kucheka, alafu akaandika wamama watu wazima mlokosa aibu, akacheka. Comments ni nyingi, comments ni nyingi sana, watu wanacheka, wengine ni makosa ya LG kama producer. Hata ngoma ya Tundaman inaitwa Tikinya kakopi, hivyo hivyo ngoma ya Zuchu inaitwa Hani. So kila mtu anasema ya kwake. Mwingine ngoja Mwijaku amke, mwingine inakuwa yani mambo ni mengi kwa kweli, lakini anachokisema Baba Levo ni kwamba ngoma imekopiwa na imekopiwa na sasa ni producer, ni tatizo la producer kwa sababu producer yeye ndo ameproduce hiyo mtaalam, yeye ameproduce Hani, so yeye ndo anajua touches zake alizipiga pigaje. Lakini Baba Levo anasema ndo hivyo wamekopi. Una wote, you know where to drop your comment, right? So drop it there. Mimi naitwa Sarafina Jerry and this is how we do. Bye bye.